Mimi nashukuru shemeji, nikuache niende zangu mshemishi.
Aya shemeji, poa.
Haya.
Aya. Kazi yangu imefanyika vizuri.
Ah, Mwamjumbe.
Eh.
Shikamoo.
Baba, vipi hali?
Mimi mzima, nashukuru Mungu. Nimekuja nyumbani kwako siku mbili nzima sijakukuta.
Nilikuwa nimetoka nimeenda kwenye msiba.
Unarudi?
Eh, ndo narudi hapa.
Sawa. Maana kuna jambo nitaka tuje tuzungumze. Lakini nitakufuata nyumbani.
Njoo nyumbani maana ndo nimetoka safarini narudi.
Ah, sawa, haina shida.
Haya.
Sasa leo lazima nionyeshe. Huyu Rose ana kazi ya kunifuatilia sana kwenye mambo yangu. Sasa subiri nionyeshe kitu.
Mstari 10 mstari wa 27. Hivyo nitasonga mbele na hakuna kitakachonitisha. Huu moto sio wa kawaida. Ee Mungu, nakushukuru maana umenifunulia. Sasa ninakwenda kukuamuru ewe moto. Ninavunja na kuseta kwa damu ya Yesu. Vunja na kuseta na ninasambaratisha, hakuna moto tena utaonekana. Huu moto sio wa kawaida, ila nashukuru Mungu umenifunulia kuyaona. Tie kwa akili za kibinadamu mimi siwezi. Nitie nguvu. We kaka, angalia vile kuna moto, toka hapo.
Kuna moto wapi? We dada vipi?
Wewe utaungua moto huo.
Mbona sikuelewi?
Ina maana vile uoni huo moto, ondoka utaungua wewe.
Hata salamu.
Salamu za nini? Toka hapa, uoni moto huo. Ondoka vile kuna moto, tutasalimiana vile hata baadaye.
Umechanganyikiwa?
Kule vile nimekutana na moto, huku naona moto mwingine. Mwenyezi Mungu nitie nguvu. Kwa akili za binadamu mimi sitoweza.
Au hujanywa chai?
Nisonge mbele zaidi, nisikate tamaa.
Bwana kama ana njaa siseme. Kama ana njaa nasema kakangu niazime buku nganywe chai. Au ndo chai yenyewe. Moto moto kuna moto. Na wengine sio wametumwa. Ndo chai yenyewe.
Zile mbegu na inabidi nimpelekee Toni mkuu tukapande kwenye shamba letu, na tusingependa tuone kwenye himaya yetu au kwenye kijiji chetu.
Ukilewa uwe na hela nyingi, ukilewa peku peku.
Huyo sasa
Ah, kinguya we kuna leleki kingu we bwana koma tu.
hivi, ndugu yangu, wewe pombe utaacha lini? Manake wewe na pombe, pombe na wewe. Hivi unaona ni vizuri ukiwa unakunywa unalewa unatukana tukana watu eh?
Sio kutukana, kama ya kutukana kunya vipi?
Najua kwa nini mama akatuacha mapema hivi.
We
Ah,
kinguya, upo mdogo wangu, upo
sio shida sana, naweza nikasema kwamba nikuache kwa kuwa ndo life ambayo ulioamua mwenyewe kuchagua.
bwana we.
Sawa, naona umeamua kuridhika na una hela, naweza nikasema Naona umeamua kumwacha mkulima mpaka hivi leo anapata zaidi ya siku ya 4 analima. Hivi wewe kiupande wako unalichukuliaje hili swala?
Kinguya ngoja kitu kimoja. Kwanza siku hizi mimi naona kama mpigi kasi. Mimi sio nimechoka hela, inakuwaje bwana shamba yupo hadi leo? Vinyamkela vibwengo amuhaye kishambani kwangu. Wakati nishazoea mtu namkodishia leo, kesho anakimbia shamba. Yule nashangaa yupo hadi leo. Ampigi kazi nyinyi madako yenu. Ampigi. Mimi nishazoea shambani kwangu mtu anakodisha leo, kesho anaacha shamba, kobelo la nje na kuleta mtu mwingine. Sasa wewe kile ukai vipi? Vinyamkela vibwengo mmoja wa shambani pale.
Hiyo sio kazi yako. Hiyo tuachie sisi wenyewe. Sasa naona umechoka kupata hela. Sasa hili swala naweza nikasema tuachie sisi.
Wewe bwana, wewe kinguya, wewe kinguya muongo wewe. Wewe kinguya, wewe mdogo wangu wewe. Wewe kusoma Islam mpaka wanaanza kusema enjoy life. Kwa hizo kote za sisi wa level, enjoy life. Tumia pesa, kunywa komoni zangu, kunywa mbege, kunywa mnazi. Oya, sikiza kinguya. Pale wekeni vinyamkela mpaka yule mkulima akimbie shamba. Sawa, sio popo. Ni kwani vipi mdogo wangu afu isitoshe wewe mwanga mkubwa na kuamini. Kipindi ambacho mimi nachagua mashamba kule si mashamba. Wewe ukachagua uchawi. Uchawi wako na ufanyi mambo yako. Wewe kweli hata kibama una wewe mshipa wako ni gani? Wako ni dawa.
Hizo
Ankulie. Mbona naona yule kaganda hadi leo? Na nishaza mtu anakodisha mtu anakimbia kesho. Kwani ni kingo ya mdogi?
Hizo pombe zinakuchanganya. Unaweza ukaenda, mimi nikaendelea na safari yangu.
Sasa pita super mimi nikupishe. Mtoto mdogo mwanga kudadadeki. Logeni mtu akimbie shamba lile mpo mpo. Piku piku ni piku eti. Unachagua wanga kakako unachagua mashamba. We mtoto malako yako imiumo. Pomba mtoto mdogo mwanga. Hapa anamwona peku peku ni peku chini na chini pagu. Wewe piga miti shambani pale ame mwenye shamba. Wewe na chini pale. Mzumeni bosi wangu. Nipo hapa ndugu yangu bwana. Kuna mtu hapa eti ya Kateni Marekani huko. Bwana huyu inavyosemekana ukiutaka utajiri. Utajiri yeye anao kuna vitu anakufanyia unakuwa tajiri wewe. Sasa huyu bwana afungwe, yani sio kufungwa, auliwe.
Mr. Kobelo.
Haya, karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Naona mwenyeji njoo, mgeni njoo, mwenyeji apone. Kukuona kwangu sherehe kabisa. Najua leo ubanda nitaenda kuchafua mimi. Bosi wangu Mzumeni.
Bwana, mimi nimekuja hapa leo siku ya pili na kutafuta. Lengo na mazumuni, kuna kitu nataka tushauriane au unishauri au uniambie.
Bwana kweli, mimi siku hizi ndugu yangu siwezi kukaa nyumbani kwa sababu mimi siku hizi mwanangu hapa koho inaita. Kuna vitu hapa nisipopiga ulabu wangu au nisipopika pale kwenye ubanda watu mpaka wananimisi. Hapa yenyewe nimekaa hapa, lakini huko simu zishaanza kuita krr, krr, naita mama ubanda vipi, kumbe mbona unachelewa leo? Nimepika komoni komoni povu biga biga, kama nakuja hapo. Bora uvofika ndugu yangu, najua sikosi kitu hapa. Nikatie heshima ubanda.
Sikiliza, Mr. Kobelo. Jambo la msingi ni kuhusiana na lile shamba.
Kwanza hapo hapo wewe bwana hapa bwana Mzumeni, kama umekuja nikuuzie lile shamba mjomba, mimi lile siuzi. Kama umekuja hapa sijui unishawishi shawishi Kobelo kutokana na mimi shamba lako linahitaji liwe langu likupela moja kwa moja, mjomba, ile kitu hakipo. Na leo mpaka leo inakuwaje bado upo kwenye shamba lile? Eti bado upo ndio lako. Umeona lile bwana, nipo tu kwa niaba kukodisha hapa, labda nimesikia umekuja ama umekuja unanitafuta siku mbili tatu, unakuja nikute nikaja umekuja unipe kidogo posho kwa asante, umenipa shamba zuri.
Mr. Kobelo, mimi sijaja kwa ajili ya kulinunua.
Lengo na madhumuni ya kuja hapa, wanakijiji nikikutana nao au wakinikuta shamba, wananiuliza maswali ambayo majibu yake sio.
Je,
Wananiambia hivi, mwenye shamba unamjua? Haujakutana kitu chochote kwenye shamba? Ina maana mimi wananichanganya kichwa changu, sielewi yani unamaanisha nini. Nikasema ngoja nikutafute kwa sababu wewe ndio mwenye ile shamba, unawezekana ukawa na majibu sahihi sana.
wewe kwanza shambani pale umefikiaje? Umelilima kwani?
Nikwambie jambo moja, yaani mimi pale kuna kipande nimekilima chote, alafu kuna kipande nimekibakisha, nataka nikakimalizia hata kesho. Lakini kile kipande ambacho nimekilima nimepanda tayari,
Umelima na umepanda?
nimepanda.
Bwana, wewe mzito. Umewezaje? Eti umeweza, haina shida. Pale bwana nikupe siri Mzumeni. Lile shamba ujue watu hapa kijijini wanatoa akili kweli. Watu wananiona Kobelo mpumbavu. Kwa nini Kobelo? Wewe unakudisha shamba ambalo hapa kijijini linaongoza kutoa mazao mengi. Mimi ni tajiri wa mashamba kijijini. Hakuna mtu aniniweza kwa mashamba hapa. Umeona? Kwa hiyo watu wanatoa akili, kwa nini unakodisha shamba ambalo hapa kijijini linaongoza kutoa mazao? Basi yote 9, 10. Kwa nini unamkodishia mgeni ambaye anatoka kijiji cha pili huko? Wao wanachotaka kama Waarabu au Wapemba. Mtoto hapa, mtoto wa mjomba unamuoa mtoto wa shangazi, mtoto wa shangazi unamuoa mtoto wa mjomba. Mali zisiende mbali, ndio wanachokitaka wao.
Sasa
Mali ziwe hapa hapa kijijini, kwa hizo chuki. Lima baba.
wanakijiji wanaona wivu, mimi kuwaona wivu.
Ewa. Ndio. Wanaona wivu, kwa nini nimekupa shamba ambalo linatoa mazao mengi na nimekukodishia?
Kuahidi kitu, mimi huo wivu wao mimi nitauchukulia kama changamoto. Nitapambana, nitalima na ile shamba siliachi,
Uliachi.
siliachi. Labda wewe ndio unifukuze.
Mimi nina uwezo nikakwambia fune ila usi. Sasa Mzumeni, we kwani mwenyeji wapi mkoani kwenu?
Sababu wewe unajisahau sana. Mimi ni mtu wa pwani,
Pwani. Mzalamu.
maana yake
Pwani we kidogo mzito mzito. Yaani kidogo una dawa dawa.
hamna wewe, mbona hamna, sisi tunamwamini sana Mungu.
Ila yote na yote ndugu yangu, we piga kazi. Piga kazi pale kama nilivyokuambia, chuki za majirani ama chuki za wanakijiji, pambana nazo babangu. Ila shamba lako lile swala kuzalipo, kama utakunipaga posho ndogo ndogo hapa, najua uondoki bure.
Pombe inabidi uzipunguze, unatakiwa nayo ulime, una mashamba mengi sana. Bwana sikiliza, mimi ndugu yangu nimetembea na 2000. 2000 hii nikanywe chai
Ni ukaniche yani ni bwana wewe chai na pombe ndugu yangu, nimekupa shamba ambalo linakupa mazao mengi. Bado unaniona au nimkodishe mtu mwingine? Mimi sio kama Mzumeni, mimi naashira wewe ndugu yangu. Yaani mpaka mimi kitendo cha kukodisha wewe najua thamani yako, afu wewe mjomba. Mzalamu na mlugulu kitu chimwe, inzala imwe.
sawa. Ngoja mimi niende, maana anasema mkabule si sana mtembea mwenyewe.
Ndugu yangu bwana, acha ninywe mimi. Mkanywe mnazi. Haya ndugu yangu, kwa hiyo bwana taita.
Simu zitaita. Halo.
Halo halo. Mzumeni, ndugu yangu, fanya hivyo, piga kazi.
Na haina shida.
Kwanza kaimba nani hiyo nyimbo?
Kuna bwana mdogo mmoja hivi.
Halo.
Ah,
Halo bwana, ile Taita bwana, ndugu yangu. Piga kazi asikubabishe mtu.
ngoja nikuache.
Haya sawa, Mzumeni mkulima.
Naam.
Mtoto wa pwani. Halo, umenishinda tabia.
Sawa bwana.
Buku mbili. Hapa naenda kutamba vibompoli, komoni, kasoko mniwe uwemba. Kumbuke Morogoro. Sasa bwana, kwanza inakuwaje mpaka leo yupo shambani pale? Hao ni vibweka. Au jamani wamemsamea. Kwa sobu leo. Hii chuma ya kutoka mkoa wa Pwani. Ila hapana, lazima tufanye jambo. Shamba langu mimi huwezi ukadumu siku mbili siku tatu, lazima ulikimbie shamba.
Tupo uwanja nyumbani dada. Sasa leo dada, ninataka kukufanyia surprise moja tamu sana hiyo ambayo sijawahi kukufanyia, na kuna mchezo mmoja huo uje kuucheza. Leo nataka nikuoneshe mchezo mmoja.
Naamini huja kuona. Sasa ngoja nikuoneshe huo mchezo. Naamini huja kuona. Kisozi.
Amekuwa mjeuri sana huyu.
Alo, we Kisozi. We Kisozi.
Kimekuwa kijeuri sana hiki siku hizi, kimekuwa kijeuri sana hiki.
Haraka hapa.
Mm.
Sasa dada, nataka leo nikuoneshe mchezo. Sasa leo tunacheza mchezo mmoja.
Mm.
Namdundisha dundisha na kupasia wewe.
Ah.
Na wewe unadundisha dundisha na kuja huku, sawa?
Kama vile tunacheza mchezo wa kindiki.
Kindikindiki, kindiki kindiki.
Sawa sawa.
Sasa haya, jiandae huko.
Sawa sawa.
Moja. Sasa wewe, haya, kule. Kimbia.
Safi sana, raha sana. Mm.
Tupo uwanja wa nyumbani. Haya, tunahakikisha tunalisotea hili shamba kila pande.
Sawa sawa.
Nakupenda sana dadangu. Unapenda kunisikiliza kwa jambo lolote ambalo ninakwambia. Haya, anza huko, mimi naanza hapa hapa nilipo. Haya, kiuno chini, sota. Haya, kiuno chini, sota. Kiuno chini, sota. Kiuno chini. Haya, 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 haya. Sota, sota, sota humo. Hakikisha hamna sehemu unaoacha kusota. Malizia mpaka chini. Tupo uwanja nyumbani bwana. Sota, sota, bie. Haya, sota, sota, malizia, malizia huko. Nampenda sana mamangu kwa kunipa hii mikoba, na sijui nilichelewa wapi kuichukua lo.
Ila sema huyu amekosea. Angepanda kama miogo tungekuwa tunakula kula hapa.
Haina shida, tutaipanda sisi wenyewe miogo, ila yeye hatoiona na tutaila. Si yupo bwana Kisozi, hana shida huyo, mkijanangu wa nguvu kabisa huyo. Dada ni mguu kutoka.
Tuondoke.
Ndiyo mama, nimekuja kukusikiliza.
Kama mimi mama yako nimekuita hapa, nimekuita kuhusu yule bwana shamba. Kuwa makini na bwana shamba,
Sawa sawa,
maana bwana shamba amekuja kwa staili nyingine.
ni kweli mambo ya shambani sasa hivi yanavyoendelea ni tofauti na mwanzo.